Timotheo wa pili 19 mstari wa pili kuanzia 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu.
Bwana asifiwe. Endelea 20.
Mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu kwa ajili ya neno lako. Nimesimama mbele ya watu wako ili niwafikishie ujumbe huu. Naomba Bwana ukanipe kibali, hekima na ufahamu utokao kwa Roho wako Mtakatifu, akanene nasi na akatufungue masikio ya kiroho tupate kusikia neno lako ambalo Roho anaambia makanisa. Bwana, tujaze nguvu, tujaze neema na tujaze kibali ili mapenzi yako yakatimilike kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa hili ama katika Timotheo, Timotheo ni mtu aliyekuwa amependwa na Paulo sana, maana hata mahali pengine anasema Timotheo akija kwenu mshikeni vizuri, ni kwa sababu ni mtumishi kama mimi. Bwana asifiwe. Na leo anazungumza akizungumzia kanisa ya kwamba tujue ya kwamba kila mtu mahali hapa ana kile amewekwa moyoni mwake na kimetokana na msingi wa Mungu. Amen. Kwa sababu watu wengi wanatembea na misingi ambayo haibariki ndani ya mioyo yao, wala haiwabadilishi, wala haiwachenji kwa jambo lolote. Bwana asifiwe. Lakini tulielezwa jana jinsi unavyoweza kumuona Mungu, tukaambiwa ni kuchuchumia yale yaliyo mbele yako, sio yaliyo nyuma. Kwa sababu mtu anapotafakari matendo aliyoyatenda nyuma, yeye ni kurudi, anarudi wapi? Nyuma. Lakini anapofikiria mambo yanayomkuja ama aliyowekewa, haleluya, anaanza kuona maono makubwa, maono ya mambo ambayo yako mbele yake na yanamngoja. Lakini mtumishi wa Mungu huyu anasema ili tujulikane na ili tuonekane ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, lazima msingi wa Mungu uwe ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna msingi wa neema ya aina mbalimbali. Pengine wewe umeokolewa na umeweka ule msingi wa Mungu ya kwamba wewe utafanya jambo zuri kwa ajili ya Bwana, utatoa mali yako kwa ajili ya Bwana, utawabariki watu kwa ajili ya Bwana, utakuwa mwanana ndani ya nyumba yako kwa ajili ya watoto wako pamoja na mke wako. Mke atakuwa mtu mzuri kwa ajili ya Bwana na watoto wake. Boma litaweza kuwa boma nzuri kwa sababu msingi uliowekwa ndani wako ni msingi wa Mungu. Na msingi wa Mungu unapokuwa ndani ya moyo wako, wewe jambo unalolifikiria ni jinsi unavyoweza kumfurahisha Mungu, ni jinsi unavyoweza kutembea na Mungu, ni jinsi Mungu anavyoweza kukuinua. Hiyo ndiyo msingi wa Mungu uliowekwa, na ni dhahiri mbele ya Bwana ya kwamba wale wote wamewekwa misingi ya Bwana, hao si watu wa kusukumwa, ni watu wanaoamuka na kutenda lililo jema kwa ajili ya msingi ulio ndani yake. Haleluya! Nyumba zinazojengwa zinaanza na msingi. Amen. Hata yangu nilianza na msingi, na ilipokuwa ikiendelea na wakati ilipokuwa safi, haikuleta sifa kwake. Watu wote walioiona walisema nyumba hii imejengwa na msingi mzuri, na ule msingi ulileta sifa kwa mwenye nyumba. Haleluya! Mtu akiona hata anasema huyu mzee alijaribu kujenga. Bwana asifiwe. Sifa zinarudia yule aliyeanzisha msingi ndani yangu. Bwana asifiwe. Wewe baba wangu, wewe mzee, wewe kijana, wewe mama, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoishi, kila mtu anajua ni msingi gani ulio ndani yako. Maana msingi wa Mungu ni imara, hautetemeshwi na kitu chochote, haubadilishwi na hali, haubadilishwi na maisha.
Haubadilishwi na kiburi ama jambo lolote. Ni msingi ulio imara na umejengwa na hautatetemeka wala kutingisika milele. Ni msingi kila mtu akiuona. Bwana asifiwe. Anatamani kukaa na msingi ule.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Msingi wa Bwana unaungua. Amen. Ndani ya mtu. Haleluya. Audhihirishe namna gani? Ya kwamba mimi dada nimejengwa katika msingi wa kiroho, nimejengwa msingi wa manabii na mitume, maana hawa ndio walijenga msingi ikawa imara. Nimejengwa ndani yao, kila kinachotakikana ninafanya. Kuna mtu hapa nyumba ya Bwana ikiegema kidogo, anasikia uchungu, anaharakisha haraka ili isiende ianguke, anaisimamisha kwa sababu msingi wake uko imara ndani yake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutembei kwa sababu ya kuona, tunatembea kwa sababu ya imani. Hatufanyi kitu kwa sababu ya vile tunavyo, lakini tunafanya kwa sababu ya imani. Hatutendi jambo lolote kwa ajili ya vile tuna nguvu, tunatenda kwa sababu ya vile Mungu ameweka msingi ndani yetu, na ni msingi unaotaka kufanya kazi.
Amen. Amen.
Mwambie dada yako kuwa msingi wa roho, mwambie na nguvu hakusikia.
Kuwa msingi wa roho. Kuwa msingi wa roho.
Haleluya. Na umwangalie anapokea namna gani, maana kuna mwingine utamwambia kwa msingi wa roho, unaona anakonyira. Mwangalie ndio, hebu mrudie tena na umwangalie.
Kuwa msingi wa roho.
Anasmile, akismile anasikia vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana Mungu si wa wale walio wafu, ni Mungu wa walio hai.
Amen.
Walio wafu ndio hawasmailigi, maana hawana kitu chochote cha kuwafanya wasmile, lakini walio na msingi.
Amen.
Bwana asifiwe. Wanameremeta kila dakika, wananawiri kila dakika, maisha yao yanakubalika kila dakika. Msingi wa Yesu unapokuwa ndani yako, dada yangu na ndugu yangu, hakuna kitu unaweza kumzuia Mungu. Amen. Msingi wa Bwana ukiwa imara ndani yako, hakuna kitu chochote kitakachokusukumia kufanya mambo mabaya. Msingi wa Yesu ukiwa ndani yako, haleluya, hautachukia ndugu yako wala dada yako, lakini ule msingi unakufanya uvute yule dada yako na ndugu yako aje karibu na wewe, na ili uweze kumsimamisha, kwa sababu wewe ni chombo cha Mungu. Na wale ambao hawana msingi siku ya leo, hawa hawawezi jenga nyumba ya Mungu. Haleluya. Hata ukijenga, hata ukifanya nini, anasimama kama Tobias na Sanbalati pale, anaanza kusema, unaona anafanya nini?
Jenga.
Ni kitu gani hiyo? Hata nikipiga teke namna hii inaanguka, kwa sababu hana msingi wa roho. Lakini kama ana msingi wa Mungu, anaona dada yake anafanya vizuri, anaona ndugu yake anafanya vizuri, anaona vijana wanafanya vizuri, wasichana wanafanya vizuri. Yeye ni kuwatia nguvu, ni kuwashikilia na kuwapa motisha ndani yao, kuambia umetenda vizuri, ili waweze kuendelea, na nguvu zile zinaleta sifa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi wanaona dada anaumia, badala ya kusema ni kiboko wanakula, unaanza kumwombea na kumfariji na kuinua maisha yake, kwa sababu akipata msingi kama ulio nao, haleluya, mbingu zinafurahia na jina lako linapambwa mbinguni katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Wacha kuhangaika, wacha kuteseka, wacha kuumia. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, na ni wenye muhuri hii Bwana awajua walio wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Napenda nijulikane na Mungu, napenda sana. Bwana asifiwe. Napenda nijulikane na Mungu, napenda akinijua anibariki na yale anabariki wale anaowajua. Napenda anishike na mkono wake, napenda nijulikane mbinguni.
Napenda nijulikane, hata shetani mwenyewe ajue ya kwamba mimi ni msingi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ajue ya kwamba hata anaambia jeshi lake, na msiende pale, kwa sababu pale ule msingi si wa mchezo. Akigeuka aseme sisi zote tunasambaratika. Lakini kuna watu hawana msingi wa Mungu. Hata ukicheza hapo ukiimba, anasema huyo ni wangu. Shetani tu anasema huyo ni wa, anasema huyo ni wa, na haogopi. Maana alimwambia Mungu, unaona huyu Ayubu unasema anakupenda ni kwa sababu ya mali uliyomu, ukiondoa huyo anakukataa. Lakini nashukuru Roho wa Bwana alimsimamisha Ayubu, hata kama amefanywa yale yote, akasema nilikuja nikiwa uchi na nitarudi nikiwa. Kwa hivyo mali haikukataza ampende Bwana. Shetani anajua hiyo. Yeah. Hebu uliza mwenzako kama unajulikana na Mungu.
Unajulikana na Mungu.
Anasema nini? Yeah? Ati anasema hapana.
Unajulikana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unajulikana na Mungu, kuna mwingine anajulikana na yeye. Mwimbaji alisema ukikataa uzima umekubali nini? Mauti. Na mauti ni ya nani?
Na shetani.
Na uzima ni wa nani? Bwana asifiwe. Ndio dada, ukiwa mahali pale ukiona watoto wanacheza unaanza kusema sasa hawa wanafanya nini? Kwa sababu msingi hakuna, msingi hakuna, msingi hakuna. Bwana asifiwe. Mwingine akifika kwake hata watu wanasema ai, Bwana asifiwe. Sijui kama ulishawahi. La. Bwana asifiwe. Niseme tu maana mimi nachanganya yote na ninayajua. Kuna wazee wakiwa nyumbani wanasema mimi niliangukia. Nilifanya nini? Nilifanya nini? Hebu uliza mwenzako kama mzee wako anasemaga aliangukia.
Sijaisikia.
Eh? Si umuulize. Amen. Haleluya.
Amen.
Hata vijana mnaulizanaga. Nikifikiria hivyo nitaangukia kweli? Ah. Bwana asifiwe. Kuna watu hawajaangukia. Kuna watu hawajafanya nini? Angukia. Anaenda kazini akikoja, akirudi anakuta maji imechemshwa. Si anakuja na saa 1, akikuja saa 3 anaambiwa maji hiyo. Rudi kule umetoka. Kwa akina nani? Anaambia warudi kwa kina nani? Hiyo usinijibu, hiyo ni yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu uliza mwenzako ni wewe. Bwana asifiwe. Lakini walio na msingi wa Bwana ambao Bwana anafurahi aliangukia, hata akiwa mbele ya mabwana wale wengine anasema mnaongelea nini? Ati mabibi wametuhangaisha. Hata mwingine jana alinirandaranda usiku na mwiko. Lakini yule bwana anasema he, mimi Mungu alinijali.
Jalia.
Hebu uliza mwenzako kama wewe ndio uliojaliwa. Wewe ndio, hebu muulize, wewe ndio unarandaranda mabwana na mwiko. Bwana asifiwe. Msingi wa Mungu uko imara, na ninakwambia uko imara, maana ukitoka hapa kanisani upite barabarani, watu wanasema huyu ni wa nani? Huyu ni wa Mungu. Ukiingia nyumbani kwako, yale unayoyatenda, watu wanasema huyu ni wa nani?
Wa Mungu.
Huyu ni wa Mungu. Wengine hata wamama, mimi najua wamama, maana ndio moto ya kuotea mbali. Ninajua hivi, hata majirani hawakujali mlangoni kwenu, hawapiti, hawapiti. Hata mwingine akikuja ni mgeni, akifanya makosa anaulizwa, unajua ni kwa nani hapo umeweka karai yako? Bwana asifiwe. Lakini wale walio na msingi wa Bwana, hata mahali wanakaa watu wanatamani kushiriki pamoja na wao, wanatamani kuongea na wao, wanatamani kukaa na wao, wanatamani wanene neno ili wabarikiwe, kwa sababu msingi wa Mungu ni nini? Ni imara. Nao ni nini? Ni imara, ndio ni nini?
Hawajua.
Yes. Bwana awajua walio au anasema na tena Kila alitajae jina la Bwana na auache uovu.
Uovu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila anayetaja jina la Bwana aache nini?
Uovu.
Yaani mtu akikutafuta akupati.
Anipata.
Hata ni sijui ni nani hapa, nafikiri msichana wangu aliambiwa na pasta mwingine. Haleluya. Huyo pasta kuna wakati alikuwa anamtafuta kwa anga zake. Anamuona. Akimtafuta kwa anga zake anafanya nini? Anamuona. Kwa hivyo angeongea chochote anachotaka, angetaka kumkemea, angetaka kumtukana kwa anga zake. Lakini alienda mwisho anga hizo za kumuona zikafungwa.
Kafungwa.
Sasa akimtafuta amuone. Mwisho kabisa alikuja kumwambia, mbona dada sikuoni kwa anga zangu, ufanye nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatoaga watu walio na msingi wake kwa anga za watu.
Amen.
Kwa hivyo hawezi kukuroga, hawezi kukutolea ramli, hawezi kukutajia mambo mabaya, maana anga yake wewe hakuoni. Afadhali uingie kwenye anga za Mungu, maana maadui zako hawatakuona. Haleluya! Umejengwa imara, maadui hawatafanya nini?
Hawataniona.
Maadui hawatakuchezea, maadui hawatafanya nini? Hawatakudhulumu, maadui hawatakusengenya, maadui hawatakunyororia, maadui hawatakufikiria mambo mabaya, maana anga zako ziko katika uimara wa Mungu. Wengine hapa wamepata maumivu kwa sababu watu walisema hamutaendelea. Haleluya! Hamutafanya nini?
Taendelea.
Sema nimekataa, sema nimekemea, sema nimekausha haya maneno, nimekausha.
Nimekataa. Nimekemea. Nimekausha. Haya maneno.
Wengine uliambiwa na watu ya kwamba hata ukiolewa katika hiyo ndoa hautapata amani. Sema nimekemea, sema nimekataa, haya maneno yawarudie, lakini mimi yasinipate.
Nimekemea. Nimekataa. Amen. Amen.
Niko kwenye anga za roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine walisema utakula tabu, na ndio maana unakula tabu, lakini kwa sababu hauko kwenye anga za roho, wanakuonaga tu vile unasumbuka, wanakuongezea pini uumie sana. Bwana asifiwe. Wengine, Bwana apewe sifa, wanakuchochea, wanakuchochea, maana wewe na wewe umekubali kukaa kwenye anga zako, anga za Ibilisi, wanakupata huko, wakitembea kwenye anga zao wanakuona.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema msingi wa Mungu uko imara, nao ndio huu: Bwana awajua walio wake, wakilala, wakitembea, wakikula, wakimwabudu, wakimuomba, anayowajua.
Aha. Amen.
Anafanya nini?
Anawajua.
Amen. Sema adui zangu warudi nyuma,
Adui zangu warudi nyuma,
hawana na nafasi juu ya maisha yangu.
hawana nafasi juu ya maisha yangu.
Hata wale walisema anajifanya kwa wokovu, kataa hiyo maneno, sema nimepinga.
Nimepinga.
Mimi nitajidhihirisha na nitamuinua yeye aliyeniita, na watu wote watajua ya kwamba nimeitwa kwa jina.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kila mtu anajijua. Na kitu kizuri ni maisha yako uyaangalie, maana Mungu anatembea katika anga za utakatifu.
Amen.
Amen. Anatembea katika anga za nini?
Utakatifu.
Za utakatifu. Kila unalolifanya na kila unalolitenda, Mungu anashukuru na kufurahi kwa sababu ya mtoto wake.
Amen.
Amen. Tujulikane na Mungu.
Amen.
Mungu awajua walio.
Wake.
Amen. Wewe ulisitasita na kurudi nyuma na unakaa kama sio muongofu, unayefanya mambo ya kisirisiri, kama vile tuliambia kwamba unatenda dhambi na unaficha. Amen. Sijui kama mnajua, unajua si tunatajaga maneno hapa, mnasema hata wengine wanasema pasta alihubiri kwa nani? Kwa uchungu. Mimi nahubiri kwa uchungu, maana nikikuona yale unayatenda ninamwambia Mungu, kama huyu angejua kile kilicho ndani yake asingefanya hivyo. Na sikuji kuwabembeleza ati niwaambie ninawabembeleza.
Nahubiri katika jina la Yesu.
Amen.
Roho wa Bwana abomoe kila mijengo iliyo ndani yako, aharibu kazi zote za Ibilisi, misingi ya Bwana ionekane.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na waambia wengine huku wanatoa mimba, mnaona kama mchezo. Ndivyo ilivyo hata sasa. Mimi nilizungumza hapa mkasema, unasikia pasta nani kaa hapa hapa kwa madhabahu. Amen. Wote waliofia mimba, naomba Mungu asiwape watoto tena. Amen. Maana huyo mtoto hujui kama angekuwa rais wa Kenya, huyo mtoto hujui kama angeliwasaidia maskini, hujui kama angelisaidia yatima, hujui kama angelisaidia wajane. Haujui angemhubiri Bwana mpaka mahali gani, hujui angekuwa mtume wa aina gani, haujui angekuwa nabii wa aina gani, haujui yeye angekuwa chombo gani, na wewe unatoa unaua. Tufikirie. Bwana asifiwe. Ndio Mungu alinisaidia mimi nikiwa tu barabarani, akaniambia niende tu niuimbe ule wimbo vile alinieleza ndivyo nilivyoimba. Nasema acha, acha, acha kutenda dhambi, acha baba, acha, acha kutenda dhambi. Dhambi ni mbaya inaua, dhambi ni mbaya ina meno, dhambi itakuangamiza, acha kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Sisi zote tunapata shida na taabu kwa sababu ya dhambi, lakini tukiwa ndani ya Roho sisi ni washindi. Sisi ni washindi.
Amen.
Mwambia mwenzako sitarudi kwenda na mwili.
Sitarudi kwenda na mwili.
Unajua, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa wa mwili na yule unayemwambia namna hiyo ni wa mwili, sasa hata utamwambia na nguvu, hata mwingine ananyamaza hamwambii, na mwingine amani, hakutaenda na mwili, shida kabisa. Lakini kama mimi ningekuwa nimeketi hapo, ningemwambia dada, usirudi kwenda na mwili. Hebu mwambie na nguvu.
Dada, usirudi kwenda na mwili.
Amen. Tembea katika Roho, simama katika Roho, kuwa msingi wa Mungu, na wewe utakula mema.
Katika roho. Simama katika roho. Kuwa msingi wa Mungu. Na wewe utakula.
Ndivyo Biblia inasema, utakula mema.
Amen. Mema.
Yeah. Sasa tunakula kwa tabu, tunakunywa kwa tabu, tunatembea na mashaka. Yesu ametuacha. Amen. Basi mimi nitarudi kwa Bwana, nimwambie nisamehe, anishike mkono wangu na mimi nitembee na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wakati huo nitatembea kama muungwana wa wangwana, sitaogopa kitu chochote, hata shetani hataniheshimu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ndio atakuheshimu. Mitego inawekeago wa dada ati akipita pale akiona vijana wawili ama watatu wako mahali pale, anabadilisha mwendo, anaenda aile haile mwendo nao majamii wamemgoja. Shetani amefanya nini? Amemgoja, unasikia ai msupu ati na wewe unasijifanya usikii. Wewe mdada ati unanga na wewe unaniita mdada kwa nini? Shetani ni shetani. Bwana asifiwe. Ni shetani. Analewa kishetani, analewa kishetani, analewa kishetani, analewa kishetani, mpaka mahali amesimama hivi, anakuta anaambiwa maneno ha, ukitaka kujua hapa kweli ni msupua alikuweko, aenda mahali pale, amesugua mchanga ya watu mpaka pamekuwa na shimo, hata anastahili kushtakiwa na county council. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiambia I love you, akisikia I love you ndio anajinyonga kabisa. Mimi dada umenifanya hata nisikurage na hiyo jamaa kimenona sina. Namwambia pepo kabisa. Bwana asifiwe. Tembea katika msingi wa Bwana, uone maendeleo na uone uzuri wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kama ningekuwa katika dunia sahihi, ningekuwa nimezikwa, Ningekuwa hata ukiniona unanikimbia, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na kujengwa msingi mzuri unanionea wivu.
Neema. Amen. Aha.
Uliza mwenzako, unaonea pasta wivu?
Tulia Pastor hivyo.
Mimi unaniona niko ni Mungu amenitengeneza.
Amen.
Maana Mungu katika msingi wake, ile nyumba imejengwa inapentiwa rangi mzuri, milango iko sawa sawa, mtu akiingia akitoka huko anaenda na baraka.
Amen. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiuza makaa unanunua gari. Ukikatakata sukuma unanunua.
Gani kwa Mungu.
Ni msingi wa nani? Lakini mwingine anakata sukuma mpaka anakata vidole na hakuna kitu anafanya nini? Rudi kwa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rudi kwa nani?
Kwa Bwana.
Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana na yeye akutengeneze.
Amen.
Afanye nini?
Anitengeneze.
Kila alitajaye jina la Bwana aache nini?
Ache uovu.
Tuendelee hapo pengine panasema nini?
Mstari wa 20, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Katika nyumba ya Mungu, na ni lazima kuwe namna hiyo. Katika nini? Nyumba ya Mungu, kwa sababu ni kubwa sana sana, havimo vyombo vya dhahabu tu. Vyombo vya nini?
Dhahabu,
Vyombo vya nini? Vyombo vya nini?
dhahabu tu.
Unajua dhahabu ni wangapi wameona dhahabu? Dhahabu. Ngai, hakuna mtu kuna watu wameona dhahabu. Inakuwaga namna gani? Inang'aa. Na ukiuza unapata
Ah,
Inaitwa mang'ondo mingi. Bwana asifiwe. Na wakati huo unapokuwa nayo, huendagi kila mtu unamwambia nina dhahabu, atakuua, maana ni kitu cha thamani.
thamani.
Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu kuna dhahabu. Uliza mwenzako kama wewe ni dhahabu.
Wewe ni dhahabu.
Dhahabu ni ngapi ndani ya nyumba ya Mungu? Usirudishe mkono chini. Hebu sunisha kuja hapa. Kuja hapa hivi. Hebu 21 inasema nini?
Mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Haleluya. Hao wanaofika kwa muda, hao wanaomtafuta Bwana kwa kicho, hao wanaochuchulia mambo yaliyo bora, hao ndio Bwana. Amen. Anasema ya kwamba wametakaswa na kujengwa na kujitenga na hao, itakuwa chombo cha kupata heshima.
Amen.
Amen. Unapojitenga na watu wasio waaminifu, amen. Unapojitenga na watu wasio safi, Bwana asifiwe, wewe utakuwa chombo chenye heshima.